Yes, bana mtazamaji, ikiwa ni baki ni masaa machache kwenda kushuhudia ama kwenda kuanza mechi ya Kariakoo Derby Simba dhidi ya Young Africans, na muda huu kwamba mvua imepakatika, mashabiki wameanza kuja kwa wingi, na tunaanza na wageni kama unavyoona yule mtabiri wa mechi ama matokeo ya Young Africans, mzee wa shuka shuka kubwa, kofia. Eh bana, kwanza leo unaingia kwanza, yani kitofauti, kofia ya heshima,
Ndio ujue kwamba yani leo naenda kuchukua matokeo.
matokeo.
Yaani nimekuja tofauti na siku zote. Wengi wanashangaa kwa nini leo nimevaa kofia. Yaani ndio maana washaanza kuogopa. Kwa nini leo nimekuja na kofia? Nilikuwa Sumbawanga, nimerudi usiku wa manane.
Mzaki bwana.
Nimerudi usiku wa manane.
Usiku wa manane.
Usiku wa manane.
Umerudi.
Nimerudi usiku wa manane.
Sumbawanga umeenda kufanya nini?
Nimeenda kumsalimia babu yangu. Nimerudi usiku wa manane. Sasa nilivyorudi usiku wa manane, watu washaanza kuogopa. Kwa nini leo nimekuja na kofia? Mimi nasema kwamba kitu kimoja, tuende na uhalisia wa jinsi ulivyo leo. Leo piga ua garagaza. Leo bila kichapo mtu atoki uwanjani.
Wewe mzee.
Yaani bila kumtandika mtu, mtu atoki uwanjani. Yaani kama marefali wanaona kwamba mtu hajatandikwa, waongeze dakika ziwe 180.
180.
Ziwe 180. Lazima mtu achapike leo.
Ya, vipi?
Leo hatulali na deni.
Hamna na deni.
Usiku wa deni haukawi kukucha, umesha kucha na tunaenda kumdai mdeni wetu.
Sawa. Vipi taarifa za refa leo? Mmezipokeaje kama wananchi?
Mimi kwangu mimi nimezipokea salama safi kabisa, siwezi kuwa na kipingamizi na refari. Kwa sababu ni watu ambao ndo, yani marefali ni wale wale. Wote utapinga, lakini atakayekuja utaona bora ya huyu kuliko huyu.
Wale wale.
Ushaona? Yaani marefali ndo wale wale. Ya watu wetu, yani mtu analalamikia refari, huyo hajitambui.
Hajitambui.
Aweze yani atakuwa ashukuru kwamba tunashukuru tumepangiwa refa huyu. Kwa sababu marefali wa Tanzania wote wanafanana. Hakuna mwenye utofauti hata mmoja. Wote ni changu, yani ni chombo hiki, baba mmoja mama mmoja.
Kimoja.
Ila kunyonya ndo maziwa tofauti.
Sawa. Vipi sasa leo wamesema na wenye shughuli wana mgeni wao rasmi yule aliyowafunga msimu uliopita.
Watamtakaa baadaye, baadaye watamkataa.
Watamkataa?
Yaani baadaye watamkataa. Mimi nimeapa na namuomba Mwenyezi Mungu anijalie tena hivi hivi. Hii mvua bado haijanyesha, na inyeshe.
Na inyeshe.
Na inyeshe. Dawa tunayo.
Nayo.
Dawa tunayo.
Wao wanasema mvua yao bana Jumapili yao wamekuwa wanasema hawamwachagi mtu salama katika rekodi zao.
Kwa kauli yao ndo wanasema hivyo. Lakini kwamba unaambiwa kwamba, yani unaambiwa historia inavunjwa.
Inavunjwa leo.
Historia inavunjwa.
Sawa.
Na ndio maana kwamba siku zote sisi tumekaa miaka kama 20 na hatujaingia klabu bingwa, lakini tumekuja kuvunja mwiko, tumeingia klabu bingwa kwenye makundi. Kwa mambo yanaenda na kubadilika. Usije ukafikiri kwamba kila siku Ijumaa, siku nyingine au Jumapili, siku nyingine maana ikawa Jumamosi, Jumatatu, Jumanne.
Vipi mchezo wa leo unakuamulia sehemu gani mchezo wa leo?
Mchezo wa leo kwa kweli leo mchezo wa leo unaniamulia na Max Nzengeli.
Max Nzengeli.
Max Nzengeli na Aziz Ki.
Na Aziz Ki.
Hao watu wawili.
Hao.
Kwa sababu gani? Pale mbele patawekwa combination ya watu wanne.
Watu wanne.
Kwa sababu tushazoea watatu, lakini leo anaongeza mtu mwingine ambaye atakuwa ni Msonda. Anacheza winga ya pembeni anawakimbiza huku. Alafu kuna mtu ameomba acheze namba 9, Pacome.
Nani huyo? Pacome.
Kaomba acheze namba 9.
Leo kaomba kabisa baisha namba.
Amesema naomba hii mechi niachieni shughuli. Aziz Ki kaa namba 10, mimi nakaa namba 9.
Wenyewe mnaita kwamba akicheza
Max tokea pembeni kidogo, alafu we Msonda tokea pembeni kidogo, Mdasi kaa namba 8, Aucho kaa namba 6. Unafikiri anatokea wapi?
Wenyewe mnaita mapu ya Yanga hiyo.
Mapu ya Yanga hiyo.
Kwa leo Tabulile la.
Yaani Tabulile la.
Ipo pale pale.
Tabulile la. Tabulile iko pale pale.
Pale pale.
Leo ndo tunataka tuzilishe kwa nini tumechaguliwa kwamba kuchaguliwa kwenye klabu bora ya mwaka. Leo ndo nataka tuwaonyeshe kwamba nyie mnajietaga wakubwa miaka yote, lakini hakuna hata siku kafu akasema kwamba hii timu ingie kwenye kinyang'anyiro. Lakini sisi kwa mara ya kwanza tumefika mpaka fainali. Leo hii timu yetu kwa uwezo wa engineer, kwa uwezo wa engineer Hersi tumechagua sasa hivi timu katika zile timu 10 zinazowaniwa tuzo ya timu bora ya mwaka.
10.
Ya mwaka Yanga namba 1 imechaguliwa.
Na mmetoa golikipa.
Alafu kuna watu na tumetoa golikipa na mchezaji juu.
Sana. Kwa ina maana leo tukimalizia sasa, pengine tutegemee dabi ya leo itakuwa ni dabi yenye ugumu kiasi kutokana na ubora wa vikosi vyote viwili.
Kwa kweli dabi haijawahi kuwa rahisi. Miaka yote dabi haijawahi kuwa rahisi, ila isipokuwa kwamba ushindi lazima upatikanike. Leo sare hamna.
Hamna sare.
Leo sare hamna. Hatutaki kushona na viola sasa hivi. Yaani leo sare hamna. Mimi nakwambia mzee wa mashuka na Naongeaga siwe kukosea.
Kabisa.
Nadhani kwamba hata mechi ya Azam niliwaambia. Na hata mechi ya Azam niliwaambia.
Sikia nakwambia mbona unaongea sana.
Mimi huyu achana naye.
Wewe mbona unaongea sana?
Huyu achana naye. Huyu hapa unasikia?
Mbona unaongea sana?
Naomba nikuulize kitu kimoja.
Nijibu, mbona unaongea sana?
Hizi rangi hizi hapa, hizi rangi unazionaga wapi?
Hizi naziona leo hapa kwa Mkapa.
Unazionaga wapi ukitembea? Ni labda ukitembea sehemu unazionaga sehemu gani?
Zipo sehemu nyingi nyingi.
Nataka nikuambie kama unaogopa kumwambia sehemu za milango ya waganga.
Ah, mzee.
Kwa sasa hizi nguo hizi hapa ni nguo za kuendea peponi. Da Young Africa.
Wewe hauendagi kwa waganga? Ah, sawa.
Nani?
Wewe hauendagi kwa waganga?
Wewe kani kutoa wapi?
Wewe hauendagi kwa waganga kwenda kuwaroga wenzako kazi unakofanya kazi?
Mimi huyu. Wakina nani? Wakina nani?
Ah.
Wakina nani?
Sasa mimi ambaye ni mganga, wewe mimi nitakutibu na wewe sikuachi siku hii ya leo.
Bahati nzuri
Unaongea sana aliyakuwa wewe mwenyewe hujitambui. Mimi ni mganga, nikikuvalia wewe.
sisi wanayanga tunakuja na imani yetu. Sisi tunamwamini Sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu.
Ah, tasbihi mnaita.
Tunamuomba. Kwanza uone nimekuja tofauti leo.
Nimekuona kaza nikuulize, nilikuwa nakuja huko.
Unanionaga na vitu kama hivi. Yaani leo tunamuomba Mwenyezi Mungu. Nimekuja na kofia, nimekuja na tasbihi. Kwa leo kazi ipo.
Hebu kwanza muulize Jangwani kapitaje?
Wewe watu wanaona mvua, lakini kwamba kitu kimoja
Eti Jangwani umepitaje kule?
Jangwani umepitaje? Maana unaongea sana, Jangwani umepitaje?
wapi? Sasa anayeongea ni
Sisi wana Kariakoo, sisi tunakuja hapa kwa gari faster tu. Wewe umetokaje kule Jangwani, umefikaje hapa uwanjani?
yaani yeye ndo nimuulize.
Kwa sababu
Kwanza Jangwa hapo Kariakoo anaposema pana nini?
Kariakoo ndio sehemu kubwa, mji ambao ulipo. Suna unanipata vizuri? Ndio klabu ya Simba ambapo ndipo majengo yake, majengo ya thamani, majengo yenye hadhi ya Simba Sports Club, ofisi kubwa. Hivi wewe Jangwani, taarifa habari kila siku, ndugu zangu katika taarifa habari.
Bwana Mashushwi. Ngoja kwanza, ngoja
Subiri kwanza, subiri kwanza.
kwanza. Nata Mashushwi.
Ukubali kwamba wewe mwana Jangwani.
Naomba yani wewe ufanye tathmini. Kama ikiwezekanika tutoke tukodi bodaboda na kodi bodaboda kwa pesa yangu. Sasa hivi tutoke hapa ukapige picha ile jengo, alafu tutoke tuende Jangwani ukapige picha ile jengo la Young African Sports Club. Alafu tufananishe haya majengo. Unajua unaposemea jengo usiseme kikundi cha wauni, kwa sababu wewe unaposemea jengo inatakiwa uwe na ofisi.
Baba subiri, baba subiri.
Wewe unasemea jengo wakati jengo halina hata ofisi, watu wanauza nazi nje.
Baba subiri. Ah, subiri kwanza baba subiri.
Wewe jengo gani nauzwa nazi nje?
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Hivi jengo ni la wauni, jengo ni la wauni.
Bwana, mambo mengine mnakuwa mnakera.
Sawa? Ni la wauni. Hivi pale Jangwani, katika lile jengo ambalo lile jengo lile pale la Jangwani wanaishi wakina nani? Mimi naona kila nikipita mateja waokota chupa, watu ambao wanaochota chota michanga mule, kazi yao ni michanga, wanauza michanga. Mimi naona hiyo. Si unanipata vizuri? Bora mimi no.
Mimi naona aongelee jambo la msingi la leo.
Nasemaje?
Masuala ya majengo, yani masuala ya majengo asiongelee hadhi ya Young African Sports Club ambao kwamba jengo lina hadhi kubwa.
Lazima tubishane. Lazima tubishane. Umetokea wapi? Umetokea wapi? Umetokea wapi?
Yani wewe una uwezo ukaongelea jengo ambao nje kuna uzwa nazi.
Baba, nampiga mimi.
Aongelee masuala ya leo kwamba amekujaje leo.
Nakupiga baba.
Amesema anakupiga.
Cha leo anampiga nani?
Amesema anakupiga.
Nasema hivi, anaahidi nini ili kama ananipiga naahidi nini?
Unaahidi nini?
Mimi nampiga huyu.
Ngapi leo?
Ukimwona baba.
Nataka ahidi.
Sikiliza kwanza.
Nataka ahidi, anaahidi nini kama ana uhakika wa kunipiga?
Wewe, mimi siwezi kuahidi vitu vya ajabu ajabu, hii sio kamari.
Basi ana uhakika.
Sikiliza wewe.
Achana naye. Achana na mtu kama huyu.
Mimi sikiliza, mimi babake. Nimetoka kupigana vita, nimerudi hapa. Sawa? Anaogopa. Anajua busta nilizozifunga kule kwa Lahari, wale mabingwa wa Afrika. Sawa? Ina maana yeye anaogopa kwamba leo kiukweli hicho kivumbi na jasho sio na damu, watatoka wao damu.
Kwanza kitu kimoja, asiongelee swala la Al Ahly. Hasa amesema ametoka kupigana Al Ahly, nani yuko nje? Nani alimtoa nje?
Alomtoa nani?
Nani kamtoa nje?
Nani katolewa? Nani katolewa?
Yeye amesema ametoka kupigana Al Ahly. Aliyetoka mwingine kaendelea nani?
Express. Express Wydad kaenda mbele.
Huyu ana uelewa wa akili, ni mpungufu wa akili.
Uelewa. Baba, sikiliza nikwambie kitu.
Huyu hapa ni mpungufu wa akili. Ujue katika wana Simba, katika wana Simba, yani mwenye uelewa ni huyu mapovu peke yake.
Unabishana na mtu ambaye oya, nimewavalia msuli. Nimewavalia msuli. Umeona msuli huu? Unapomuona babako kuanzia leo, hebu subiri kwanza bwana.
Hii misuli wanaovaa ndo ile ya mashoga ambao mabomu ya nani magorofa yanabomolewa kule manani.
Wewe ngoja kwanza basi.
Ujue usituvalie msuli sisi wanaume. Mwanaume vaa suruali.
Unapomuona babako kavaa msuli, kuna kazi
Unavovaa msuli una kazi.
Gani unaoifanya hapa mjini? Kuna kazi gani unaifanya hapa mjini? Wewe unavaa msuli na maana tunarahisisha mambo yako. Hao ndo wanaona nani?
Nakwambiaje? Unapomuona babako kavaa msuli anataka kufanya kazi yake, na mimi nina kazi leo kwako wewe, nina kazi wewe mtoto kacheze. Kwa lazima watoto wakacheze, kama sio kulala basi wataenda kucheza nje. Mimi nina kazi.
Tumalizie utata kabisa. Kwa hiyo pengine leo mwenyeji
Yeah. Mimi kama mimi mwenyeji napambana kwa 100%. Sawa? Huyu atoki.
atoke.
Utoki. Nishamaliza.
Wanasema quality yao ndio walitakaamua mechi hapo ya wachezaji.
Quality yao, wana quality yao. Wasio
Msemaji wao kasema. Ujue kaka, umefikia hapo kakimbia. Umefikia hapo kakimbia. Kwa hiyo kwanza, yani wao wenyewe wanajua ukwati wa Yanga Africa Sports Club. Yani watu tunawachinjia huku.
Mnawachinjia huko.
Tunawachinjia huku shingoni. Hatuwachinjia hapa, tukiwachinjia hapa. Yani tunawachinjia huku kihalali kabisa.
Kwa maana leo pointi 3 zinabaki hapa hapa na mnaendelea.
Yanga tulichokuja kutafuta leo ni pointi 3. Tumekuja kutafuta pointi 3.
Na Azam iko pale juu bana.
Yani nani?
Azam iko pale 19.
Yule mtoto mdogo yule. Yule mtoto mdogo. Yani yule pale anatangulia, ukiona kwamba yeye anatangulia, Yanga hajacheza.
Hajacheza. Kwa leo sasa mnaambia pigeni picha mara ya mwisho.
Yani wapige picha. Alafu sasa kwamba kitu kimoja, yani sasa hivi inabidi sasa, yani sasa hivi tukiwa tunakuja uwanjani tuwe tunakuja na viwembe. Mtu anaye ukimwambia kitu akibisha unamchanja.
Unamchanja.
Alafu siku akija kubisha unamwambia hapa nilikuchanja ilikuwaje? Sasa hivi inabidi iwe hivyo kwa sababu tulishaona hawa watu sio waelewa, wana upungufu wa akili.
Na usio. Shukuru sana.
Asante, asante.